Mzuri sana wa kuripoti stori za usajili na umekuwa kidogo ukitupa zile stori ambazo pengine wengine hatuzifahamu mpaka mchezaji anasaini dili sehemu fulani. Hebu tuambie incidents ya Selemani Mwalimu kuja Simba ilianzia wapi kwa mkopo? Yaani sababu ya Mwalimu kuja Simba kwa mkopo ilianzia wapi? Na mchezaji kwa nini amekuwa willing kusaini Simba kwa mkopo wakati alikuwa kwenye klabu kubwa kabisa ambayo tunasema ni moja kati ya klabu bora barani Afrika?
Yeah.
Swali zuri Richi. Ni mchezaji ambaye Simba walimtaka sana sana, na sio Simba tu, hata Yanga wenyewe walimtaka Selemani Mwalimu. Hii inaweza kuweka wazi.
Okay.
Yanga walimhitaji Selemani Mwalimu.
Yeah, even hata Yanga walimhitaji Selemani Mwalimu. Lakini mwisho wa siku Simba wamefanikiwa kumpata. Ni addition nzuri sana. Naweza nikakutengenezea picha.
Naam.
Hicho kimempelekea Selemani Mwalimu kukubali kujiunga kwenye project ya Simba hata kwa mkopo, kwa sababu alikuwa Wydad Casablanca. Lakini pia nilikuwa nimemuuliza HANS atupe scenario, yani atupe chanzo nini ambacho kimemfanya mchezaji akakubali.
Yeah.
Labda kuna sababu za ndani ya uwanja au za nje ya uwanja.
Naam.
Kwanza Simba walifanikiwa kumshawishi mchezaji. Walicheza na mchezaji. Nataka nikwambie miezi miwili iliyopita kikosi cha Tanzania kilisafiri kwenda South Africa. Kule nadhani tulicheza mechi kadhaa, ikiwemo mechi dhidi ya wenyeji South Africa. Kama unakumbuka ile mechi ambayo tulicheza na South Africa ni mechi ambayo pia Selemani Mwalimu alisafiri.
Okay.
Pale pale airport viongozi wa Simba walimaliza kazi.
Na wakati huo viongozi wa Yanga walianza kazi kabla ya viongozi wa Simba au viongozi wa Yanga walikuja baada ya Simba kumaliza kazi?
No, viongozi wa Yanga wamefanya naye mazungumzo. Unakumbuka pia hata president alikuwa Marekani ambapo alipata nafasi pia ya kukutana na Mwalimu na Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Nadhani hata picha mliziona wenyewe. Ni moja kati ya sehemu ambapo walimu approach Selemani Mwalimu. Siwezi kukataa kwamba Yanga hawakuwa na interest, walikuwa na interest, lakini kulikuwa kuna ugumu kwa sababu Wydad hawakutaka kumwachia. So kipindi kile airport wakati Stars imesafiri pale pale ndo Simba walifanikiwa kumshawishi mchezaji na akaiona project ya Fadlu ni nzuri sana. Lakini bado kulikuwa kuna ugumu kwa sababu tajiri Mo Dewji alikuwa anafanya mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Wydad akitaka kulipa pesa ili aweze kumpata kwa mkopo, lakini tajiri wa Wydad alikuwa anagoma, anakataa.
No.
Mwisho wa siku baada ya Selemani kuja Bongo hapa and then akarudi akaondoka kwa sababu Wydad walimtumia tiketi ya ndege, walikuwa wanamhitaji haraka sana ili akajiandae na pre-season. Fadlu hakukoma, aliendelea kuzungumza naye mara kwa mara. Anampigia simu, anamshawishi, bwana nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Sasa siku ya Ijumaa ndio siku ambayo ilikuwa busy sana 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 kwa upande wa Simba na kambi ya Selemani Mwalimu, kwa sababu rais wa heshima wa Simba alifanya kazi ya ziada sana, piga sana simu kwa rais wa Wydad, akamuomba, akamwambia niko tayari kulipa ada ambayo unahitaji, nimpate kijana kwa mkopo.
Ijumaa hii hapa.
Rais akawa anagoma, ikabidi itumike option ya pili. Unajua wanaomsimamia Selemani Mwalimu kwa maana ya management yake, meneja wake alipata ajali mbaya sana kipindi ambacho Sele anasafiri kwenda Wydad kukamilisha uhamisho wake, walikuwa Zanzibar kule, walipata ajali mbaya sana ya pikipiki.
Okay.
Kwa hiyo akawa amevunjika mguu, hadi leo anatembelea magongo. Kwa hiyo ikabidi zipigwe hata picha za wakala wake. Kijana akamwambia anahitaji kuwa karibu na brother, yuko kwenye situation ngumu, niachie nikacheze kwa mkopo, brother wangu baada ya mwaka mmoja atakuwa amerecover, yuko vizuri.
Okay.
So ni kitu ambacho kilisaidia kumshawishi rais wa Wydad Casablanca, ikabidi amwachie kijana. Simba amelipa dola 100,000 kwa ajili ya mkopo wa mwaka mzima.
Dola 100,000 ambayo ni sawa sawa na shilingi ngapi hapo?
Kitu kama milioni 200 na ngapi, nadhani mnaweza mkalikulate hapo. 260 na kitu Ya, unaweza ukaona hiyo pesa.
Okay.
Kwa hiyo wakakubali. Nimesikia maneno mengi sana bra bra kwamba Sele amefeli hivi na hivi. Ni usajili ambao mwalimu Fadlu anautaka. Na niwapongeze Simba kwa sababu nikitazama safu yao ya ushambuliaji, Sele ana sifa za tofauti na washambuliaji wengine waliokuwepo. Ukimtazama Soa ni box to man, a killer in the box.
Yeah.
Ukimtazama Mkwala mwenyewe boxman, ni muda ambao muda mwingi unamkuta kwenye box zaidi, anafanya movements kwa ajili ya kushambulia zile crosses na kufanya vitu vitokee. Lakini Sele ni pure center forward ambaye hakai kwenye eneo moja, kama unavyomuona Clement Mzize anakwenda kushoto, anakwenda kulia, ana drop in between kwenye box unamkuta ana 8 ambayo inamsupport, ana energy, ana kasi, ana kila kitu. So Fadlu alihitaji aina hiyo ya namba 9 au mshambuliaji ambaye atakuwa anamtumia zaidi kwenye channel zote mbili, lakini pia kwenye box. Kwa hiyo that's why alimtaka.
Yeah.
Na baada ya Simba kuwa na uhakika kwamba tumempata Sele Gomez, kwa maana Selemani Mwalimu, pale pale wakafanya maamuzi ya kumuuza Ateba.
Leonel Ateba.
Leonel Ateba.
Ni wape exclusive ambayo siri watu wengi hawajui.
Naam.
Unajua Dese Mukwala ameponea dakika za lala salama.
Okay.
Dese walikuwa wanamkata. Siku ya mwisho kabisa dirisha linafungwa, Simba aliletewa ofa ya dola 450,000 kutoka Arabuni kwa ajili ya Dese Mukwala.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa sio kumkata, yani ni walikuwa wanaichukua ofa.
Fadlu walikuwa, yani tuseme walikuwa wanamuondoa, yani wanamuuza
Yeah, okay.
Na info ya ziada pia, Esperance walikuwa wamepanga kama watamkosa target
Mzize.
Ziza ya.
yao Mzize, plan B ilikuwa ni Steve Dese Mukwala.
Naam. Oh.
Dola 400,000.
Sasa siku ya mwisho yenyewe Dese Mukwala imekuja ofa ya dola 450,000, na Simba walikuwa wako willing kwenda na Soa na Mwalimu, washambuliaji wawili walikuwa tayari kutengeneza pesa kwa ajili ya kumuuza Mukwala. Na unajua Mukwala alikuwa anatoka anampata Priva, yule kiungo wa Zoman FC. Yani ilikuwa ni decision kwamba tunamuondoa Mukwala then pale pale tunamsaini Priva kwa sababu Priva yuko available.
Yeah.
Mawakala wa Priva na Simba wamekuwa wanazungumza tayari, washakubaliana baadhi ya vitu, na wakala wa Priva nadhani wiki mbili zilizopita alikuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo Fadlu alikuwa anaamini kwamba Priva ni mtu ambaye anaweza akakuofa kitu kwenye namba 10, lakini kuna muda unaweza ukamtumia kama mshambuliaji pia akakuofa kitu, kwa sababu Zoman wamekuwa wanacheza na washambuliaji wawili kwenye 4-4-2. Kwa hiyo Priva amekuwa anatumika zaidi kama second striker. Kwa hiyo Fadlu alikuwa anamuona Priva kama mtu ambaye anaweza kukuofa vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kilichokuja kutokea dili la Mukwala,
Moja.
Yeah.
kuna baadhi ya vitu havikukaa sawa, lakini Simba alikuwa willing kabisa kuweza kumuuza. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia
Vitu havikukaa sawa kwa upande wa kina nani? Pande zote tatu, mchezaji, klabu ya Simba ambayo inamiliki au Esperance au hiyo timu ambayo imetoka Uarabuni.
nadhani kwa mujibu wa taarifa niliyopata, sikujua kilichokwamisha ni nini, lakini taarifa ya uhakika ambayo nilipata ni kwamba ilibaki kidogo sana Mukwala aweze kuuzwa katika dakika za mwisho.
No.
Kwa hiyo nadhani kwa ajili ya data zaidi ni kitu gani ambacho kilikwamisha, nahitaji muda kidogo kuweza kujua ya.
Safi. Umejibu vizuri.
Naomba kidogo kabla mkaja uliza swali hapo hapo kwa Yanga kumuhitaji mwalimu, ni mchakato gani ambao ulikuja kukwamisha sasa?
No.
Kwa sababu kama Simba wanaonekana kama wametumia mchakato mrefu kidogo kumpata mwalimu, yani vitu vingi mpaka mchezaji mwenyewe ameamua kusema bana, kuna kaka yangu anaumwa, inabidi niende kwa mkopo mwaka mmoja, au mchezaji mwenyewe tukavutiwa na project ya Simba kuliko ya Young Africans.
Yani unajua sasa hivi ukitaka kumpata mchezaji, kwanza mshawishi yeye, haikubali project yako, then uende kupambana na timu yake. You see, Simba walishafanikiwa kuuwini moyo wa mwalimu.
Okay.
Yeah.
Nimekuambia airport kilichotokea pale hakikuwa cha kawaida, kwa sababu Simba walijua ni nini ambacho wanafanyaje, wanakitaka. Sasa kulikuwa kuna ugumu wa viongozi wa Wydad kumwachia mwalimu, ndo hapo Simba wakatumia force ya ziada kutuma picha, kufanya nini, kutuma ile fee kwa maana ya pesa ya kumpata kwa mkopo na nini.
Yeah.
Mo Dewji akafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anafanyaje, anakamilisha usajili.
Anampata.
Kwa hiyo niseme kwamba Simba walipushi zaidi kuweza kufanyaje, kumpata Selemani Mwalimu, na ni addition nzuri sana kwenye kikosi
Yeah. Safi kabisa.
Yeah, sure.
chao.
Uko sawa sawa Kiza?
Asante kwa majibu mazuri Hans. Mimi swali langu kwako ni kwamba Simba wanafanya kazi nzuri sana sokoni. Shabiki yeyote wa Simba atafurahishwa na kile ambacho kinafanyika hivi sasa. Tuzungumzie kwanza issue ya Selemani Mwalimu ambaye ndo tulianza hapa kabla ya kafuata mengine. Selemani Mwalimu unamwona ni mshambuliaji wa namna gani, na utakapozungumzia aina yake ya ushambuliaji utuambie ni kitu gani ambacho Mwalimu Fadlu amevutiwa nacho kutoka kwake.
Ni mshambuliaji mzuri ambaye alishawahi kuprove hapa kwenye ligi yetu akiwa na Fountain Gate, na kumbuka ile raundi ya kwanza alifunga magoli karibia 9-8 hivi anafika. Ilikuwa inakuonyesha kwamba ni mtu wa namna gani yuko Fountain Gate na anakupa kilichokuwa bora. Lakini hakubahatika kwenda Simba na Yanga, akapata moja kwa moja chance ya kwenda Wydad. Kuna kitu watu waliona kutoka kwake. Ni huyo mtu ambaye ni mzuri, anaweza ku drop between the line kwenda kuchukua mpira, movement zake akiwa uwanjani ni kitu ambacho yani sio kwamba moja kwa moja anasimama kusubiria mipira, wakati mwingine anaweza kwenda kushoto, anaenda kwenda kulia, yani anaweza kufanya link up na wachezaji wengine pia.
Kwa namba 9 ambaye sio wa kusimama.
Lakini pia hata ukiangalia energy yake ikiwa uwanjani, ni huyo mshambuliaji ambaye anaweza akakupa kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo Alienda Wydad na alikuwa ni option namba 3. Alikuwa ni mshambuliaji wa tatu kwenye ile timu. Kwa hiyo kucompete pia kuja kupata nafasi ilikuwa ni changamoto. Alikuwa anapata dakika chache pia kipindi kile akiwa na Mokwena, watu walikuwa wanaamini kwamba ana uwezo wa kumgurumu na kuwa mshambuliaji hatari zaidi huko mbeleni kutokana na umri wake. Lakini amekuja kocha mwingine pia naye kama Ahmed Ally anavyobainisha kwamba alianza kumpa dakika, tulimuona kwenye FIFA World Cup alikuwa anapata dakika na tulikuwa tunaona kuna maturity kwake sasa hivi, ni yule tofauti na yule Sele Gomez ambaye alikuwa anacheza Fountain Gate.
No.
Yeah.
Lakini anakuja Simba pia, manake Wydad kukusajili alafu akakutoa kwa mkopo, manake kwa haraka haraka tu kikawaida kwamba hauna nafasi ya kucheza na wewe
Au wanataka kukukuza zaidi.
manake ndiyo hauko tayari kucheza kwenye hiyo timu kwa wakati huo. Yaani hauwezi ukawa mchezaji ambaye ni tegemeo direct wakakutoa kwa mkopo. Yaani hicho kitu hakipo, unanielewa?
Okay, mimi Okay.
Lakini anaenda Simba pia ambapo kuna washambuliaji wengine wawili ambao tunawafahamu wa kimataifa. Kuna Jonathan Sowah lakini pia kuna nao wote kila mtu anafahamu wamefanya nini msimu uliopita.
Dese Mukwala.
Kwa hiyo pia naye ana kazi ya kwenda kupambana kupata nafasi kwenye kati yao washambuliaji wawili.
Kwa hiyo kwa mazungumzo yako nina maswali mawili hapo. Umesema kwamba pale Wydad hakuwa na nafasi.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilimfanya asiwe na nafasi Wydad?
Ni kushindwa kucompete na wale ambao wanafanya vizuri kwa kipindi hiki. Lakini pia unajua alikuwa anahitaji experience pia. Ukumbuke ameenda msimu uliopita dirisha dogo. Sawa? Alikuwa anahitaji hiyo muda. Unanielewa? Mimi natolea mfano wa chumvi kila siku.
Kuadapt pia mazingira.
Anahitaji adaptation period, anahitaji kuzoea kila kitu, unanielewa? Ndio alikuwa anapata minutes. Kwa hiyo kama inafikia hatua wanahitaji kumtoa kwa mkopo, manake aende kidogo akadevelop pengine. Sasa ni yeye ndo ataopti huko alikoenda, akaonyesha kiwango bora zaidi ili arudi kule, au mwisho wa mkopo hiyo ndo washamalizana moja kwa moja, kwa sababu kama unaenda unakiwasha watu wanaona okay, this time anaweza kuja kucheza kwenye hii timu.
Okay.
Kumbuka ile ni Wydad.
Kulikuwa kuna swala la pili, kulikuwa kuna ulazima wa Simba kumprofile mtu kama mwalimu Selemani wakati wana mtu kama Dese Mukwala, wana mtu kama Jonathan Sowah.
Na pia mshambuliaji mzawa yule kijana Mashaka.
Mashaka ambaye hakupata game time msimu uliopita.
Yeah. Kulikuwa kuna ulazima
Yes, unajua timu yoyote ile inahitaji kuwa na wachezaji wazuri Na sio kwamba siku zote na Mukwala atakuwa vizuri au Soa atakuwa vizuri.
Soa.
Kuna injuries zinatokea, michuano ni mingi pia. Kwa hiyo kwa quality ya Simba pia walikuwa wanahitaji kuwa na mchezaji mwingine ambaye anaweza akakupa kitu kilichokuwa bora zaidi. Unajua kuna tofauti kati ya Mashaka na huyu mwalimu. Kwa hiyo kama anapatikana, why not usiende kumchukua mshambuliaji?
kwa 100% Simba wako sahihi kabisa kwenye
Yeah.
Kabisa kuwa na mshambuliaji.
dili hili, na mwalimu Fadlu pia kama amemuhitaji, ina maana kuna nafasi pia
Atampa dakika. Unajua hata Mashaka pia alikuwa anapewa dakika kama tunakumbuka.
mwanzoni.